إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه، ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الحافظ ابن حبان في صحيحه والضياء المقدسي في المختارة عن أسامة بن شريك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما كره الله منك شيئا فلا تفعله إذا خلوت. يقول العلامة السعدي رحمه الله في تفسير قوله تعالى: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله، الآية، قال رحمه الله: وهذا من ضعف الإيمان ونقص اليقين أن تكون مخافة الخلق عندهم أعظم من مخافة الله، فيحرصون بالطرق المباحة والمحرمة على عدم الفضيحة عند الناس، وهم مع ذلك قد بارزوا الله بالعظائم ولم يبالوا بنظره واطلاعه عليهم، وهو معهم بالعلم في جميع أحوالهم، خصوصا في حال تبييتهم ما لا يرضيه من القول. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، إن من أعلى مقام الإيمان وأرفع درجاته مقام المراقبة لله سبحانه وتعالى. مراقبة الله عباد الله تحصل بها خيرا كثيرا. ومعنى المراقبة أيها المسلمون، مراقبة الله هي دوام علم العبد ودوام يقينه بأن الله مطلع عليه سبحانه وتعالى. معاشر المسلمين، لا شك الإيمان تتفاوت درجاته، imani hupitana viwango vyake, lakini min a'zami darajati al-iman ni daraja ya al-muraqaba lillah subhanahu wa ta'ala. Muraqabatu Allah ni nini? Muraqabatu Allah ni dawamu ilmi al-abd bi anna rabbahu muttali'un alayhi subhanahu wa ta'ala. Ni mja awe na ilmu ya daima, kila saa daima anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala muttali'un alayhi, anamuona, anamsikia, anamjua yuwafanya nini. Na hii ndiyo darajatul ihsan aloitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi Jibril at-tawil, alipomuuliza mal ihsan, akamwambia an ta'budu Allah ka'annaka tara. Na hii ndio muraqabatullah. Ni wewe unapotembea saa yote, ukilala, ukiamka, ukiharaka zako, utulivu wako, wajua kwamba Mola wangu yuko na mimi kwa ilmu yake, ananiona, ananiraqib subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni daraja adhima katika darajat al-iman. Na ma'al asaf ash-shadid, pamoja na ugumu wa kufika kwenye hii daraja, Hii haina maana kwamba ndio sisi tusiamrishwe kujitahidi nafsi yetu kufikia hapo. Fala shakka almu'min ma'murun bilmujahada walijtihad walmusabara, asubiri. Ndio ni uzito kufika daraja ya muraqaba, lakini kunao waliofika na Allah subhanahu wa ta'ala amewaagiza almaqamu alazim yawm alqiyama. Ibadallah, min almu'sif walmu'lim jiddan umuone mwanadamu yastamil alwasail almuharrama wala almubaha, anatumia njia zozote za halali za haramu ili tu asifedheheke mbele za watu. Anajaribu kujizibia zibia kila aina ya barabara atafanya, hata kama ni haramu ataparaga, ili tu mambo yake yasijulikane mbele za watu. Ni kweli, lakini fi nafsi alwaqt huwa yartakibu al'adhaim wa yubarizu Allah subhanahu wa ta'ala bil'adhaim, na mwela wake yuambarizi usiku na mchana kwa kila aina ya maasi, wala haogopi kufedheheshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anaogopa kufedheheka mbele ya makhluk ambao hawezi kumdhuru wala kumnufaisha lolote. La shakka hadha min dha'f al-yaqin wa dha'f al-iman billah subhanahu wa ta'ala, an takuna makhafata al-khalq a'zama 'indahu min makhafati Allah. La shakka hadha khasara, hadhihi khasara ma'ashara al-mu'minin. Haiwezekani sisi tuwe ati ukiketi khalwa wataka kufanya maasi, pengine aingie paka ghafla kwenye dirisha, au mtoto mdogo atokee, muone mtu ameruka nyele za mwili zimemsimama, kwa aona ameweza kushikwa, shaonekana. Fi nafsi alwaqt anasahau, anaghibu kwenye ufahamu wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko na yeye pale kwa ilmu yake, yuwamuona yuwamsikia. La shaka hii ni kutweza makamu Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako. Kwa hivyo hii ni dalili ya dha'ful iman. Lidhalika yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ardah, la khawfuka min taharruki sitar ashadd min al-ma'siyah. Angalia fiqh ya salaf as-salih, fiqh ya masahaba radiyallahu anhum warda. Asema Ibn Abbas, mtu akijificha ikiwa amekaa faragha atakufanya dhambi, asema la khawfuka min taharruki sitar, ile hofu yake, hofu alionayo yule asi, pazia ikiinuka, maana anaona mtu anaingia, ile hofu uko nayo pazia ikipeperuka hivi ni nzito na ni mbaya kuliko ile maasi yenyewe unayoyafanya. Ashad, asema ni zito zaidi kuliko lile ile kabira au ile maasi unayofanya. Linaka takhafu minan nas wama takhafu min Allah subhanahu wa ta'ala. La shakka hii ni daraja duni kabisa ya iman tulionayo. Fallah Allah, la budda an nualij. Haya ni maradhi yatakatuyafanyia mualaja, na hatuna budi tuzungumze, maana kulluna dhalika ar-rajul, sote tukikaa faragha hatukosi kumuasi Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu akikumbushwa hurudi nyuma, la yusirru ala dhunub. Kuanzia na leo jaribu kuchuma maqamul muraqaba, jaribu kuelewa kwamba Mola wako yuwakuona yuwakusikia, la takhfa alayhi khafiya subhanahu wa ta'ala. Na ukumbuke neno la Allah subhanahu wa ta'ala, yawma idhin tu'radun la takhfa minkum khafiya, la takhfa minkum khafiya. Mutakuja kumpelekwa mbele ya Allah, kila kitu kiwe wazi, hakuna kitu kitafichamana mbele ya Mola wake. Ibadallah, ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala aya kadhaa ameelezea hii maqam almuraqaba lahu subhanahu wa ta'ala. Min al-adilla fi dhalik qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia wallahu bima ta'maluna khabir. وقال الله تعالى وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Yote hii yaonesha ihatat ilmi Allah ala ibadihi. وقال تعالى ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. وقال تعالى واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Fahdharuhu, jueni Allah subhanahu wa ta'ala anaona mpaka yanayopita kwenye nafsi zenu hata hujayazungumza. Khawatir, afkar, Allah subhanahu wa ta'ala anazijua. Fahdharuhu, basi fanyeni hadhari, usione uko faragha ukajiona uko peke yako. Waqala ta'ala wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min Qur'an wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Shuhud yashhaduhu Allah wal malaika subhanahu wa ta'ala wa yaktubu au wataktubu malaikatu arrahman. Kwa hivyo zote hizi ni adilla za hii maqamin adhim, na kwenye Qur'ani aya kadhaa Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha tukumbuke ilmu yake iliyotuzunguka sisi na nyoyo zetu na kila kitu chetu, wala haifichamani kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Ayu khafiyatin fi hadha alkaun. Ibadallah, i'lamu, jueni kwamba almuraqaba yataakadu fi maqamain. Kuna mambo mawili haya hatuna budi, lazima tuwe na muraqabatullah ikitaka kuwa imani yetu mzuri. يتأكد في مقامين. الأمر الأول أو المقام الأول مراقبة الله عند أوامره سبحانه وتعالى. Maamrisho ya Allah lazima uwe na muraqaba ya Allah kwenye maamrisho yake akikuamrisha. Faturaqibu Allah fi salatik wa turaqibu Allah fi siyamik wa turaqibu Allah fi zakatik wa turaqibu Allah fi hajjik wa turaqibu Allah fi birri alwalidain. Kila amri za Allah ukizitekeleza ni lazima uwe na muraqaba ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu ukiifanya ile amri ya Allah huku wamraqib yeye, wajua kwamba yeye wakuona, tastahdhir, unajikumbusha kwamba mimi Mola wangu yuaniona sahihi. Kila ukifanya ibada hii inatoa matunda mazuri. Matunda atakayotoa ni kwamba ile ibada utaifanya kwa ukamilifu zaidi na utaifanya kwa uzuri zaidi. Wa anta jarrib, simama utawadhe vizuri alafu usali. Alafu kwenye ile sala yako ikumbushe kwamba mimi nimesimama mbele ya Mola wangu na mraqib, najua yuko na mimi. Angalia utakavyokusali, na ukiingia kwenye sala ikiwa hauna fikra hiyo utasali vipi? Wewe mwenyewe utaona tofauti bitajriba hadha. Kwa hivyo iko muhimu an nuraqib Allah fi awamirihi, tumraqib Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila maamrisho yake. Allah amekuamrisha birrul walidain. Je, wastash'ir wastahdhir, wahisi kwamba pindi unapomfanyia wema mzazi wahisi kwamba Allah yukuona na yatakuhesabu? Hii ndio fikra takatuwe nayo. Sio wafanya ule wema mimbabe laada au mimbabe mmekosa budi, niko chini ya mzazi, nitakapo mwenyewe kumea mbavu nikatoka chini ya amri ya mzazi tamuonesha. La, hadha ma tufiduk shay, ma yufiduk shay. Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha umuashir mke wako kwa wema, na yeye mwanamke akuashir wewe kwa wema. Kila mmoja baina zawjain pindi anapofanya ule wema, hal huyu yuraqibu Allah fayara anna Allah yarah, na akidhulumu aona kwamba Allah ananiona. Tungekuwa na hii imani yetu ingekuwa kubwa sana. Almaqamu thani ambayo yahitajia muraqabatullah, an turaqib Allah fi nawahihi, kwenye makatazo. Pindi Allah anakukataza usifanye kadhaa, usifanye kadhaa, ukaacha yale machafu, pindi unapoacha yale munkar, hal anta turaqibu Allah wa mraqib Allah subhanahu wa ta'ala pindi unapoacha madhambi, au waacha kwa sababu hali ya kiafya haikuruhusu tena, au saa mimi nishakuwa mzee bwana, sasa hata nasikia haya kuasi, umri hauniruhusu tena. Nasikia mtu akwambia umri hauniruhusu tena mimi kufanya mambo haya. Subhanallah, hadha min qillati alfiqh wa kathrati aljahl. Lakini alladhi yuraqibu Allah yastahi min rabbih, akasema la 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 la, mimi siwezi kufanya haya kwa sababu najua Allah subhanahu wa ta'ala yuaniona, yuanijua nafanya nini na atakwenda kunihasib. Hii ndiyo tunayotaka. Na ukiwa na jambo kama hilo itazidi ikhlas yako, kwa sababu tarkul munkarat min a'zamil qurubat, kuacha machafu na munkar ni katika mambo ya qurba makubwa sana.
Mfano mdogo ni ile hadithi maarufu sahihain, hadithi ya Abu Huraira, katika wale saba alladhina yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Wale watu saba watakuwa chini ya uvuli wa arsh kesho akhira, siku ya jua. Mmoja katika wale saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Wa rajulun da'atuhum ra'ah dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mwanamke mwenye mansib, mwenye jaha, mwenye cheo. Kwa hiyo hakuna hofu kwamba kuna mtu atakuja kukuingilia pala. Mwanamke analindwa na cheo. Alafu akuna urembo, amwite mwanamume, mwanamume akamwambia inni akhafu Allah, siwezi kufanya kabisa, mimi namuogopa Allah. Kama hakumraqib Allah huyo angeparaga maasi, lakini ilipokuwa kwenye moyo wake kuna muraqabatullah, anajua kwamba Allah yoniona sahihi, akamwambia yule mwanamke inni akhafu Allah. Hawa ni watu watakuwa tahta dhilli arshi arrahman يوم القيامة. Sababu nini? Raqaba Allah fi nawahi. Kwa hivyo haya mambo mawili, kwenye awamir yataka muraqabatullah na kwenye nawahi yataka muraqabatullah, ndiyo ibada zetu zitakamilika sawa sawa. Maashara almuslimin, ma huwa manzilat hadha almaqam? Hadha almaqam adhim inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na manzila hii ni natija ya jambo. Huwezi wewe kuwa ni muraqib lillah, una muraqabatullah, lazima kuna kitu utangulize kwanza. Muraqabatullah ni athari mzuri ya kuamini aqidatul asma was sifat. Ukiwa wewe waelewa aqidatul asma was sifat kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye majina mazuri na ni mwenye sifa nzuri, hii aqida itakuletea matunda. Ni katika matunda ya kuitakidi itikadi hiyo ni kwamba utakuwa kwenye imani yako imebobea, iko hali ya juu, kiwango kikubwa, kwa sababu saa zote wewe unajua Mola wangu yuko na mimi na atanihasibu. Kwa nini kusema hivi? Kwa sababu ni katika majina ya Allah jina lake la Ar-Raqib. Ar-Raqib. Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea kuhusu Isa alayhi salam alipowaambia wale kaumu zake walipodai kwamba yeye wanamwabudu yeye, Isa alayhi salam akasema wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Kwa hivyo akamuita Allah ar-Raqib, kunta anta ar-raqib alayhim, wewe ndio mwenye kuwaona na kuwasikia na kuwajua wanafanya nini hawa waja wako. Mimi sijui baada kunichukua kuniweka juu kule, sijui waliendeleza, lakini kipindi niko hai sikuwahi kumwambia mtu aniabudu mimi kama mwana wako, abadan, sikufanya haya. Waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema kuhusu jina lake al-Raqib kwenye Qur'ani, inna Allaha kana alaykum raqiba, kwenye khutbatul haja mawjud, inna Allaha kana alaykum raqiba. Kwa hivyo mu'min akiamini kwamba ni katika sifa za Allah ni muraqaba, kwamba yukuona, yukusikia, yukujua, huogopa kumuasi bila shaka. Anaogopa kwamba Mola wangu yaniona, yuko na mimi sahihi, yaniona, yanisikia wa ghairi dhalik. Kwa hivyo hii itikadi hii ya kuamini jina la Allah hili la Ar-Raqib itakusaidia kuleta thamara. Thamara gani? Matunda gani? Kwamba utaepuka munkar, utaweza kuacha maasi kwa sababu umehofishwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wajua kwamba ni katika jina lake ni Ar-Raqib ala ibadihi subhanahu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala raqibun bisam'ihi ala ibadihi, wa huwa raqibun bi'ilmihi ala ibadihi, wa huwa raqibun bibasarihi ala ibadihi subhanahu wa ta'ala, ahata kulla shay'in ilma. Billahi alayk, tukiishi na aqida kama hii sawa sawa, basi biidhnillahi ta'ala tutapata tawfik ya kuepuka machafu mengi sana, kwa sababu kwenye nyoyo zetu kuna aqida ya muraqaba lillahi subhanahu wa ta'ala. Yaqul al-Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, qala rahimahullah, rahimallahu 'abdan waqafa 'inda hammihi, fa in kana lillahi madha Wa in kana li ghairihi ta'akhkhara. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani lima fihima min al ayati wadh dhikri wal hikmah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd. Ibadallah, روى الإمام أبو داود في سننه والطبراني في الأوسط عن عبد الله بن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من فعلهن فقد طعم طعم الإيمان، من عبد الله وحده وأنه لا إله إلا الله، وأعطى زكاة ماله طيبة طيبة بها نفسه رافدة عليه كل عام. والحديث: وزكى نفسه. فقال رجل: وما تزكية النفس؟ فقال: إن الله أن يعلم أن الله عز وجل معه حيث كان. هذا الحديث النبي عليه الصلاة والسلام atuambia haya mambo matatu. Ukitaka kuonja ladha na tamu ya iman, yapate haya mambo matatu. Jambo la kwanza, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasina kumshirikisha yeye na chochote. Hauwezi kuwa mu'min sawa sawa ukaonja iman sawa sawa, haiwezekani ikiwa kwenye moyo wako bado kuna shirki haijatoka. Haiwezekani, kwa sababu vitu viwili vinyume ambao havikutani, tauhidi na shirki. Kwa hivyo wataka kuonja ladha na tamu ya iman, kuwa na tauhidi bila shirki. Hilo jambo la kwanza alilitaja Mtume sallam. Jambo la pili yasema, wa a'ta zakata malihi, na atoe zaka za mali yake, tayyibatan biha nafsuhu, kwa nafsi ya uzuri, atoe kwa uzuri, siku atoa huku basi kinyongo ni basi tu, yani kama si zaka mimi singetoa. La, ma yajuz hadha. Toa ma'atib nafs, sio ma'kur wachukia, yani ni basi tu, ni fungu sina budi nilitoe. Huyu hataonja iman, lazima atoe kwa raha, tayyibatan nafsuha, atoe haki Allah kwenye mali yake, rafidatan alayhi kila am, tena kila mwaka, sio mwaka huu utoa mwaka mwingine amezekuruka, la. Akataja mambo kadhaa mbele hadithi nimeikata mwisho wa hadithi, na hapa ndo mahali shahid, na hapa ndo napataka. Akasema jambo la tatu Mtume, wazakka nafsahu, na akajisafisha nafsi yake. Uonje tamu ya iman mpaka nafsi yako ujisafishe. Sahaba mmoja akauliza, hajaelewa, akamuuliza Mtume, wa ma tazkiyatun nafs, kujisafisha kwa nafsi ni vipi? Tupe habari ya Rasulullah. Qala, Mtume akamjibu akamwambia, an ya'lama anna Allah ma'ahu haythu kan. Hauwezi kuwa mu'min sawa na imani thabit sawa mpaka uwe na muraqaba. Na muraqaba maana yake nini? An ya'lama anna Allah ma'ahu haythu kan, ni ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe popote ulipo. Na huu upamoja sio upamoja wa ahli bid'ah, kwamba Allah ashuke kule juu hapa na hadha min aljahl billah. Umoja huu ni kuwa pamoja na Allah, yani kwa ilmu yake, yuwa kujua, yuwa kuona, yuwa kusikia, sio kwamba Allah ameshuka kutoka juu huko na wewe kama anavyosema sufia al-ghula. Hadha min albid'a haula. Kwa hivyo ma'iyatullah kwa waja wake ni ma'iyya ilmiya, sio dhatiya kama anaodai alhululiyun min aljahmiyya wasufiyya. Hii ni faham batil wa aqida kufriya. Yoyote atakuitakidi kwamba Allah yuingia kwenye viumbe vyake, hadha kafirun billah subhanahu wa ta'ala. Mwisho nitamaliza. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba tazkiyatun nafs nini? Ni muraqabatullah, kuwa na Mola wako popote, saa zote unaona kwamba Allah anakuona, anakusikia, na huo ndio maana kuwa pamoja na Mola wako. Ukiwa na matunda kama haya ndio utaonja tamu ya iman. Mafuhumu ya hadithi ni kwamba Ambaye itaghibu kwenye moyo wake kwamba Allah yomuona yomsikia, huyu hawezi kuonja ta'amul iman kabisa. Maashara almuslimin, kuisafisha nafsi si kitu kidogo, wallahi ni jambo zito. Yataka musabara na mujahada, yataka musabara na mujahada, kusubiri na kufanya bidii mpaka ufike marhala ya kujizaki nafsi yako. Hii si marhala ndogo, ni wewe ujue saa yote Mola wako yukuona yukusikia. La shaka maqamun adhimun liman razaqahu Allahu dhalik. Mwisho nitamaliza thamaratul muraqaba. Ukiwa na muraqabatullah uko nayo sasa, hii sifa ambayo tunayotafuta al'an, mtu yuko na muraqaba atavuna nini? Kuna faida gani? Kuna matunda gani inapatikana mtu akiwa hadha muraqib lillah? Atavuna kitu gani? Kuna faida nyingi. Minha ala sabili almithal, kwa mfano ni katika faida ambazo kwamba ziko kwa yule muraqib lillah. Awalan, almuraqaba sabilun ala itqan alibada, utafanya ibada zako kwa ukamilifu ya hali ya juu kumliko yule mwingine ambaye kwamba haoni kwamba Allah yuamuona. Anayemwabudu Allah na kwenye moyo wake ajua kwamba Mola wake yuko na yeye yuamuona, hawezi kumwabudu kama yule mwingine mwenye ghafla ambaye anawaza hili akiwaza hili. Bila shaka ibada zao zitakuwa tofauti, huyu yake itakamilika na huyu mwingine itakuwa kasoro. Wa fi hadithi Aisha, Mtume alayhi salatu wassalam asema, inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah anapenda mmoja wenu akifanya ibada aifanye kwa itqan, yani kwa ukamilifu bila kasoro. Na hauwezi kuupata ukamilifu kwenye ibada mpaka uwe na muraqaba. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya kuwa na muraqabatullah subhanahu wa ta'ala. Minha min alfawaid, almuraqaba taj'alu alquluba hayyatan yaqidha min ghaflatiha. Moyo ukiwa na ghafla, jikumbushe Allah, jikumbushe kwamba Mola wako yukuona na atakuhasib. Basi ule moyo utataharak, utatoka kwenye ile ghafla. Kwa mfano, saa nyingine moyo wa mwanadamu hushikwa na ghafla ya maasiya, fayatadhakkaru Allah, kwamba mimi sasa hivi hapa nafanya nini? Mola wangu yaniona, haifichamani kwake yeye kitu. Fayantabih, ule moyo utazunduka, utarudi kwenye uhai wake wa iman na utaepuka yale maasi ulikuwa ukiyafanya. Min alfawaid, ambaye ana muraqabatullah, katika faida yake ya muraqaba, annahu la yatajarra'u ala maharimihi. Ikiwa mtu ana muraqabatullah, hawezi kuwa jasiri kuparaga maasi, hawezi kuwa ana ujasiri wa kuweza kuvuruga maasi, kwa sababu anajua kwenye imani ya moyo wake Allah subhanahu wa ta'ala muttali'un alayhi wa yuraqibuhu kulla waqtin subhanahu wa ta'ala. Mwisho tamaliza na maneno ya hikma, wallahi kalam jamil istawqafatni haqiqatan, nilisimama waqfa haqiqatan wakati nachunguza hili neno, namna hawa watu subhanallah, namna gani Allah alivyowafikia kuzungumza. Sisi uropokwa tu shekh, lakini wallahi ukipitia maneno ya hawa watu tataajab, utawacha kalamu ukae kwanza uwaze tu hili neno huyu mtu ilikuwa vipi kalitoa, kwa sababu nyoyo zina iman. Sawa sawa. Asema Humaid at-Tawil rahimahullah, alimfuata mmoja katika ulama anaitwa Suleiman ibn Ali, Sheikh lake, akamwambia idhni, nimekuja naomba unipe mauidha, mimi nataka mauidha unipe. Sikiliza maneno ya huyo alim rahimahullah, alimwambia maneno mazito. Faqal, akamwambia Suleiman rahimahullah, akamwambia Humaid, la in kunta idha asaita khaliyan dhananta annahu yarak laqad ijtara'ta ala amrin adhim. La in kunta idha asaita khaliyan, ukiwa utakaa faragha umuasi Mola wako, dhananta annahu yaraka, na ukadhani kwamba yeye wakuona, waendelea na maasi na wajua Allah yoniona, ukifanya hivyo laqad ijtara'ta amran adhiman, umekuwa jasiri ya kupanda jambo zito. Yani huoni haya Allah yakuona? Hii ni yule ambaye kwamba anajua Allah yamuona na huko yuasi. Haya ambaye hajui, wala in kunta tadhunnu annahu la yarak falaqad kafarta. Na ukiwa muasi Allah ukidhania kwamba hakuoni, umekufuru. Kwa hivyo huku huko huku huku.
Ukiitakidi pindi unaoasi yuaniona, hili balaya, kwa sababu kwa nini wamfanya Allah na kutazama, wamdunisha Mola wako, umuheshimu na umuonee haya, ukawacha maasi. Kwa hivyo ukisema wajua kwamba Allah yuwakuona, uko kwenye balaa. Ukisema hujui kwamba Allah hayuwakuona, uko kwenye shirk na kufru billahi subhanahu wa ta'ala. Fallahumma inna nas'aluka khashyataka fil ghaibi wash-shahada, wa nas'aluka al-qasda fil ghina wal faqr, wa nas'aluka kalimata ar-ridha عند الغضب، ونسألك كلمة الحق عند الغضب والرضا. اللهم إنا نسألك قرة عين لا تنفد ونعيما لا تنقطع. اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.